Na hawa waja wenye kukadhibisha aya zangu, mimi na hawa tuwachie tu. Ashabul ghina ni watu wenye utajiri, wanadanganyika kwa utajiri walionao. Ashabul ghina, watu wa utajiri. Watanaumi fi dunya, wenye kuneemeka duniani. Niachie mwenyewe watu wenye utajiri na wenye neema. Wataraf walbatar, watu wenye taraf. Taraf ni hadhi za vyeo, mamlaka na madaraka walionayo. Fa ana akfika sharrahum, mimi shari zao nitakukinga nazo, nitakutosheleza mimi na shari za hawa watu. Qala Sawi, mmoja katika wanavyuoni Sawi amesema, almaana, maana ya maneno haya, maana ya aya hii, Mola Muumba anamwambia mtume wake, utrukni antakimu minhum, kesi ya hawa watu wanaokusumbua niachie mimi, nitakulipizia kisasi. Utrukni, niachie mimi, antakimu minhum, nitakulipizia kisasi kwao. Wewe usichukue hatua yoyote, niachie mimi kesi yao. Wala tashfa lahum, wala ukiona linalowakwaza usiwaombee. Litakalotokea lolote kwa hawa watu usiwe mwepesi kuwaombea, itakuwa ni matayarisho ya mikono yao wenyewe. Wa hadha min mazidi ta'dhimi lahu sallallahu alayhi wasallam. Aya hii ina maana ya ziada tunayofunzwa sisi ya jinsi Allah alivyomuadhimisha mtume wake. Ana ulinzi mkubwa kutoka kwa Mola wake, hadhi yake ni kubwa katika ulimwengu huu kwa viumbe wengine. Wa ijlalu qadarihi, Allah pia anatuonyesha cheo chake kilivyokuwa kikubwa. Ingawaje ni binadamu kama binadamu wengine, lakini hadhi yake ni kubwa sana. Wamahilhum qalila, ukishaniachia mimi kesi zao, basi wapururie, wape muda. Yani isiwe ni mwepesi kuwaapiza, Allah walani, Allah waangamize, Allah hivi. We niachie mie kila kitu. Hata ukiona bado wapo wapo, kwanza wanaendeleza ukorofi wao, mahilhum, wape muda, wangojelee. Qalilan, muda sio mrefu, yani hatima yao haitochukua muda mwingi, wape muda mchache tu. Yani wa amhilhum zamanan yasira, wapururie kidogo kwenye mambo yao kwa kipindi kidogo tu cha muda. Hata yanalu aladhaba shadida, mpaka utakapofika muda wa kupewa adhabu kali wanayostahiki kwa sababu ya makosa yao. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani kwenye aya hii, amhalahumullahu ta'ala ila an hajara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min Makkata, Allah amewapururia watu wa Maka, kawapa muda, hakuwaadhibu, hakuwaangamiza, mpaka alipopewa agizo Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama kutoka Maka, aiachie Maka ahamie Madina. Falamma kharaja minha, Mtume alipotoka tu kwenye mji wa Maka, sallata alaihim sinina almujdiba, Allah aliwasalitishia watu wa Maka miaka ya njaa. Walipigwa na ukame, toka hapo ardhi yao ni jangwa, hawalimi kitu, wanategemea biashara kukimu maisha yao. Sasa vurugu zikiingia, ukorofi wao ukapelekea kuwachokoza mpaka majirani zao ambao wanapotoka kwenda kwenye safari zao za biashara lazima wapite huko, wakawekewa vikwazo. Kwa hiyo wakaingia kwenye shida. Raha walikuwa nayo kwa sababu mtume wa Mungu yupo pale Maka.
Na raha hiyo wakaitumia vibaya kwa kumfanyia ukorofi yeye na watu wake. Na mara nyingine Allah huwa anakinga maafa makubwa makubwa kufika duniani kwa sababu ya viumbe wasiokuwa na hatia au watu wenye kheri zao. Inawezekana kuna mtu anasumbuliwa sana mjini, hapendwi katika mji wake na watu wake, lakini kwa sababu yake yeye rehema za Allah ndo zikashuka, ukorofi wa walio wengi ukawa unapelekea wasichukuliwe hatua. Kwa hiyo na kuwepo kwa mtume Maka, Allah hakushusha adhabu ya kuwaadhibu watu wengi kwa pamoja, lakini alipoondoka wakabakia wenyewe watawala na watu wao, wakapigwa adhabu kidogo ya ukame, njaa ikawa kali. Si mnajivunia utajiri nyinyi matajiri, nazuia chakula hakiji. Sasa wewe tajiri, chakula hapana, utafanyaje na utajiri wako? Utakula pesa? Kwa hiyo walipewa adhabu ya ukame, wa huwa aladhabu alam. Hii ni adhabu ya jumla jamala, inawagusa watu wote, wenye nacho na wasiokuwa nacho, wote wanapata njaa. Thumma kutila sanadiduhum, halafu baada ya njaa pakatokezea vita, wale vigogo wao wengi wakafa, wale wenye kutegemewa wakafa bibadrin, kwenye vita vya mwanzo walivyopigana Waislamu na makafiri, wakafa kwenye vita vya Badri. Wa huwa aladhabu alkhas, hii ilikuwa ni adhabu ya watu maalum. Njaa ni adhabu ya watu wote, walitilifu watu wote wa Maka, lakini vita, walioenda vitani ndo walipatwa na adhabu hiyo, wakafa watu maarufu kama 70 na 70 wengine wakaadhirika kwa kutekwa, wakawa mateka. Hiyo ni adhabu khas kwa watu maalum. Thumma wasafa taala, halafu Allah akatupa wasifu, akasifia ma aaddahu lahum, aliyowaandalia watu hawa, min aladhabi fil akhira, katika adhabu za akhera. Duniani kawaadhibu kidogo, aladhabu aladna, kasema Allah walanudhiqannahum min aladhabi aladna duna aladhabi alakbar, tutawaonjesha adhabu ndogo ndogo za hapa duniani kabla ya hiyo adhabu kubwa itakayowakuta kwenye maisha yao ya milele. Kwa hiyo adhabu ndogo ndogo walipata njaa, pamoja na kuwa wana pesa nyingi, walipigika vitani, wakapoteza watu wao maarufu, na adhabu nyingine mbalimbali walizozipata. Faqala Allah kwa kutusifia adhabu aliyowaandalia akhera baada ya hizi ndogo za duniani, amesema inna ladaina ankalan wa jahima. Inna ladaina, mbele yetu, yani wakija kwetu huku, ankalan, tutawaadhibu kwa kifungo, wa jahima, alafu tutaweka kwenye moto wa jahim. Ankala kama alivyosema Allah katika Suratul Fajr, fayaumaidhin, siku hiyo, yani siku ya Kiyama, maisha yajayo baada ya kuondoka hapa, la yuadhibu adhabahu ahadun, hakuna yoyote katika dunia hii anayeadhibu kama adhabu itakayotumika siku hiyo. Adhabu itakayotumika akhera hajapatapo kuadhibia mwenye kuadhibu yoyote hapa duniani. Kwa hiyo huwezi kuifananisha na adhabu zinazojiri hapa duniani. Wala yuthiqu wathaqahu ahadun, na siku hiyo viumbe watakaporudi kwa muumba wao kutakuwa na aina mbalimbali za vifungo. Watafungwa watu vifungo ambavyo hajapatapo kufunga yoyote mwenye kufunga hapa duniani. Kwa ukisikia gereza fulani baya lina adhabu za kupitiliza, namna utakavyosifiwa ubaya wa adhabu za duniani hazifanani na adhabu zitakazotokea siku hiyo. Namna utakavyosikia vifungo vibaya wanavyofungwa watu duniani, vifungo hivyo havitofanana na vifungo atakavyowafunga Allah waja wake kwenye maisha yajayo. Kwa hiyo hapa kasifia tu, kamwambia mtume wake, wewe waache hawa watu niachie mimi.
Nitakulipizia. Akawapa adabu ndogo ndogo kwa kuambia we wapururie tu, wape muda, wakati wangu ukifika mimi nitawafanyishia. Akawafanyishia kama hivyo tulivyoambiwa. Kwa njaa, njaa haina jasiri wala tajiri. Unaweza ukawa una pesa nyingi, cha kununua huna, na wakati mwingine una pesa nyingi hapatokeki, huna pa kupita ukatoka, umenasa. Ni katika adhabu za duniani. Lakini baadaye, baada ya hizi adhabu za duniani, kuna adhabu nyingine za kudumu kwenye maisha yajayo tukishaondoka duniani. Inna ladaina ankalan wa jahima, yani maana yake inna lahum indana, hawa watu hawa watakapofika mbele yetu tumewaandalia fil akhirati, kwenye maisha ya akhira, quyudan, pingu, azima, kubwa. Yani mtu anapigwa pingu, na pingu ya huko haitofanana na pingu wanayopigwa watu hapa duniani. Thaqila, halafu ni nzito pingu hizo, ngumu. Yuqayyaduna biha, watafungwa kwa pingu hizo. Kuna pingu za mkononi, kuna pingu za mguuni, zinaunganishwa na ringi la shingoni, kongwa. Shingoni hapa kuna ring, halafu na mkononi mtu katiwa pingu, halafu kuna mnyororo unaunganisha kati ya pingu ya shingoni na pingu za mkononi, na miguuni katiwa pingu, kisha kuna minyororo inaunganisha kati ya pingu za mikononi na za miguuni. Sio kwamba atakimbia hivyo. Duniani mtu hutiwa pingu kwa tahadhari ya kwamba asije akakimbia, au mpiganaji maarufu anatisha kwa kudhibiti ukorofi wake. Lakini akhera hakuna mtu atafanya ukorofi wala hana pa kukimbilia. Lakini ni style ya kwamba waonyeshwe matokeo ya ile jeuri yao, namna mbalimbali za adhabu ambazo Allah kawaandalia. Kwa hiyo kasema kuna adhabu ya kuwafunga tu makongwa, pingu na minyororo, watafungwa huko akhera. Wanaran musta'iratan, wakishafungwa hivyo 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 na kifungo chao wanaingizwa kwenye moto mkali. Hiya narul jahim, ni moto wa jahim. Yuhraquna biha, wataunguzwa kwa moto huo. Qala fi tashili, mfasiri mmoja kwenye tafsiri yake ya Tashil aya hii kaitafsiri hivi: al-ankalu, aya imesema inna ladaina ankalan wa jahima, huku kwetu tumewaandalia ankalan wa jahima, ankal na jahim. Sasa anasema al-ankal, hili neno ankal jamu nikalin, nikalun ni jamu ya neno nikal. Nikal ni moja, ankal ndo plural yake. Wa huwa, na hiyo nikal, alqaidu min alhadidi, ni pingu iliyotengenezwa kwa chuma. Waruia, na imepokelewa pia, annaha quyudun sudun min nari, hizo ni pingu nyeusi zimeandaliwa kwa moto. Ule moto ndo material iliyotumika kutengenezea pingu hizo. Kwa hiyo sio kwamba umefungwa pingu kuwa ni pingu tu, zenyewe ni moto. Halafu mtu na pingu hizo anaingizwa motoni. Hayo ndiyo ambayo yameandaliwa kwa watu wakorofi wasiosikia, mukadhibin. Kila la kheri wanaloambiwa wanakadhibisha tu, wanakataa tu. Usifanye hivi, anasema nitafanya. Unatakiwa ufanye hivi, anasema mimi sioni maana yake, sifanyi, naacha. Huku ndo kukadhibisha. Kule unakotakiwa uende weye hutaki, na kule unakokatazwa kwenda usema huku mimi ndo nitaenda. Sasa fanya jeuri yako kwa muda, tumia dakika zako na neema ulizopewa hapa, ukiondoka unaenda kukuta malipo yako ya ukaidi wako. Inna ladaina ankalan wa jahima, tumewaandalia adhabu za vifungo vya pingu na kuingizwa katika moto wa jahim. Wa ta'aman dha ghussatin, Na tumewaandalia chakula kinachokereketa, yani hakina ladha nzuri kinywani wala kooni. Yani wa taaman karihan, tumewaandalia na chakula kinachochukiza kibaya. Ghaira saighin, si kizuri kinywani wala kooni kwa mtu. Kitu saigh ni kile ambacho mtu anafarijika, anapenda, anafurahi kula. Kwenye Kiswahili, kwa sababu hatuna maneno mengi, kitu kikiwa kizuri tunasema kitamu tu. Muhogo watu husema muhogo mtamu, wali unasema mtamu, mua nao mtamu, asali tamu. Kwa hiyo kila kitu kizuri tunasema kitamu. Sasa kinyume cha hiyo kitamu ni kitu kinachokuwa kibaya, hakipendezi. Kwa hiyo tumewaandalia chakula chenye kukirihisha, kibaya. Kimeitwa dha ghussatin kwa sababu ya ghussu bihi linsanu, mwanadamu atachukizwa na chakula hicho. Kina choking test, halafu kooni kinawasha, kinakereketa, kichungu, vitu kama vile vya kuchukia chukia vimechanganywa pamoja. Sasa hutofarijika kula hicho chakula, lakini ni sehemu ya adhabu yako, utakirihika kula chakula hicho. Na ndivyo unavyotakiwa, kwa sababu hutakiwi kule ufurahi, ni kwa hala kwa adhabu, kwa sababu wewe umekera na kule utakuta makero tu. Wa huwa zakum, chakula hicho ni zakum. Unapewa tunda la kula, lakini kwanza lina miba kama doriani, halafu ni gumu, sio kwamba utakatakata kidogo au utachakua lilainike. Gumu, unalazimika umeze hivyo hivyo zima zima. Limoto, chungu, harufu yake mbaya, yani vitu vyote vibaya vibaya vimekusanyika hapo. Unaambiwa kula, na unasalitishiwa njaa mpaka unalazimika ule hivyo hivyo, kwa tamaa ya kwamba labda makali ya njaa yatapungua. Na utasalitishiwa kiu motoni, utalazimika kunywa maji yanayochemka. Yanachemka hivi, ukiyaona yanachemka, na ukiyanywa ndani ya tumbo yanachemka. Yaghli fil butuni kaghali alhamim, tumboni yanachemka kama yanavyochemka maji ya kutaka kutayarishia ugali vile, kwamba aliudhi na huko atakwenda kulipwa maudhi, ndicho alichokitanguliza. Kwa hiyo wache wafurahi leo na dunia yao na pesa zao, ingawaje si zao, ni neema wameneemeshwa, lakini wanakosa shukurani baada ya kuneemeshwa, wanakufuru. Kila anayeneemeshwa, neema alionayo ndio inamfanya awe na jeuri na akufuru. Kaumbwa mzuri, basi uzuri wake itakuwa tafrani tena mitaani. Uzuri tu alioumbwa nao wataipata watu. Kapewa vijipesa, basi tena watu tena watakuwa hoi, fulani anazo, ana maisha. Kwa neema aliyopewa analipa kufru. Kwa hiyo naye ataenda kulipwa hivyo hivyo. Wadharia, chakula kingine watakachokula watu wa huko baada zakum, adharia. Na kingine ghislin, chakula kingine wasema Allah, wala taamun illa min ghislin, hawatopewa chakula isipokuwa ghislin. Na wengine wanaambiwa laisa lahum taamun illa min dhari'in, hawatobadilishiwa chakula isipokuwa siku zote watakula dharii. Na wengine chakula chao itakuwa cha kudumu ni zakum. Hivyo ndo vyakula vyenyewe vibaya vibaya tu. Qala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas amesema vyakula hivi shaukun, ni miba, vina miba, minarin, tena inatokana na moto. Hiyo miti yake inastawi vizuri zaidi kule motoni. Kule motoni ndo mahala pazuri zaidi inakostawi hiyo miti. Haistawi mahala panapomwagiwa maji wala penye ubaridi ubaridi au unyevunyevu. Kila moto ukiwa mkali, hiyo ndo inastawi zaidi.
Na matunda yake ndo chakula cha watu wa motoni. Yu'taradu fi hulqum, wakimeza hivyo vitu vyenye miba vitakuwa vinakwamakwama kwenye koo, rohoni hapa wakimeza. La yakhruju wala yanzil, kishafika hapo kooni unameza, hata ukijikamua ukitaka kutoa hakitoki, na ukijikakamua kumeza kishuke chini hakishuki, kinanasa kwanza hapo. Unaonaje kama unanaswa na mzizi wa muhogo tu kooni hapa? Achilia mbali mwiba wa samaki, mzizi tu wa muhogo umekosea mahesabu ukakaa hapa kidogo second chache hivi, unaisikiaje habari yake? Sasa na huyu atasalitishiwa njaa, chakula kilichopo mbele yake ndo hicho tu, hana namna, itabidi aombe Mungu kumeza. Akimeza kwanza kina pozi hapa kooni, hata akitaka kukitapika hakitoki, na akitaka kumeza kiende chini hakiendi, kwanza kinabaki mpaka atakapotaka mwenyewe mwenye kuendesha hilo zoezi la adhabu. Wa adhaban alima, pamoja na hayo kuna na adhabu nyingine mbalimbali wameandaliwa zenye machungu makubwa. Inna ladaina, tumeandaa huku kwetu, ankalan wa jahima, pingu na moto wa jahimu. Wa taaman dha ghussatin, na chakula kibaya kinachokereketa na kinakwama kooni. Wa adhaban alima, na adhabu mbalimbali zinazouma. Yani wa adhaban wajian mu'liman, tumewaandalia adhabu zinazo machungu, zina maumivu makali, adhabu watakazopewa. Hizi adhabu zenye machungu makali, ziyadatun ala ma dhukira minan nakali wal aghlali, ni nyongeza juu ya hivyo vilivyotajwa mwanzo kama pingu, makongwa na moto. Kuna na adhabu nyingine mbalimbali ndani ya huo moto zimeandaliwa kwa watu watakaofanya vibaya. Thumma dhakara taala, kisha akataja Allah mtukufu, waktu hadha aladhabi, wakati wa kutolewa adhabu hizo. Haziji hapa duniani, adhabu hizo hawatopewa hapa duniani. Faqala, Allah akasema mahala pa kupelekwa adhabu hizo, yauma tarjufu al-ardu waljibalu, adhabu hizo zitaanza kufanya kazi siku yatakapotetemeshwa majabali na ardhi yake. Yauma tarjufu al-ardu, siku itakapotikiswa ardhi, waljibal, na milima yake. Wakanatil jibalu kathiban mahila, milima mikubwa mikubwa yote duniani siku hiyo itaonekana kama vumbi laini tu linalopeperuka angani.